Sita. Kwa mwisho wa siku ilikuwa ni swala la muda tu Ken Gold kufungwa na Young Africans, lakini sikutegemea hata kupata sare kwenye mechi kwa sababu wana kikosi cha wachezaji wageni sana. Mzunguko wa kwanza hawakucheza wengi, kwa ndio msimu huu, mzunguko huu wanaanza kujitafuta, lakini hata wachezaji ambao tunawataja ama tunawaimba wamesajiliwa ni bora wa Ken Gold hawana ubora ule, wana majina makubwa lakini ubora ni wa kawaida sana.
Walishaisha hivi.
Wameshaisha, sio kuisha ile tipi moja kwa moja. Mfano Obrey Chirwa mimi huwezi kuniambia kama ameisha, ila amepungua makali kutoka kule ambako alipokuwa na sasa, na kutokana na umri na maisha pia yetu ya Kiafrika. Kwa hiyo mkute Bernard Morrison mchezaji ambaye nilisikitika, nilifurahi kuona kasajiliwa Ken Gold, lakini nilisikitika kusikia kwamba hatocheza msimu mzima huu kwa sababu ya injury ambayo yuko nayo. Kwa hiyo manake amesaini kandarasi Ken Gold ni kama ambassador tu, yani kama mshehereshaji, watu wavutiwe na Ken Gold waende, lakini sio kwa ajili ya kutegemea matokeo mazuri kupitia miguu ya Bernard Morrison, kwa sababu hatocheza kwa utimamu ule ambao tunamfahamu. Kwa hiyo mwisho wa siku ushindi wa Young Africans ni kete ya ushindi kwao, lakini ilikuwa ni mechi ya kawaida na wasingemfunga Ken Gold, tungewahoji watamfunga nani sasa? Maana yake labda wangewafunga timu ambazo zinakuwa zinatajwa wana udhamini sijui hivi na hivi, wanashare udhamini, labda hizo ambazo huwa maswali mengi huwa hatujiulizi, lakini kama wasingemfunga Ken Gold kwa performance, basi Young Africans angestahili hata kushuka daraja. Ken Gold wabovu, yani mimi tumekuwa tukitabiri timu ambazo zinakuwa mabingwa ama top 4, lakini tumekuwa waoga wa kutabiri timu ambazo zinashuka daraja. Lakini mimi huwa nasema Ken Gold na Gate na wale mabwana Kagera Sugar ni wanashuka, alafu wanapanda Geita Gold na Mtibwa Sugar. Mtibwa anaenda kupishana na Kagera ndugu yake, Kagera anaenda Championship, Mtibwa anaenda ligi kuu. Lakini vile vile kwa Ken Gold, hawa Ken Gold natamani hata nifunge maombi ya siku 7 kuwaombea wasishuke daraja.
Waombee tena.
Napenda mtu ambaye ana nia ya dhati kuwa na timu ambayo itakuwa na mikakati ya ushindani. Mr. Kenneth ambaye ni mkurugenzi wa Ken Gold ameshajidhatiti, ana uchumi ambao unaweza kumsaidia kusajili wachezaji wazuri, isipokuwa hana timu ya watu wa mpira. Issue inayomkwamisha bwana Ken na timu yake ya Ken Gold ni kwa sababu amezungukwa na watu ambao ni wafanyabiashara, wachimba madini, sijui watu walimu wa shule, kwa sababu ana shule pia. Kwa wale ndio waliomzunguka, lakini kwa namna ya kuwa na timu ambayo itamfanya Ken Gold iwe bora ndiko ambako amemiss. Ndio unakuta afisa habari anafanya kazi zaidi ya moja, kwa sababu ndio mtu wa mpira pengine pekee ambao anamsaidia kazi. Afanye hivyo, abadilike, labda akajifunzie championship next season, then akirudi sasa atuoneshe umwamba aliokuwa nao. Lakini msimu huu namuona anashuka daraja na Kagera Sugar. Kwa hiyo Young Africans kumfunga Ken Gold ilikuwa ni swala la kawaida sana.
Pengine farasi wa vita Prince Mpumelelo Dube ulisema afikishi goli 10, sasa hivi ana goli 8.
8?
Goli 8, 8 7.
7 bwana.
7, si bado 3.
8, 8 nyingi. Goli 7 bwana. Dube namuona kama ni binadamu ambaye ameletwa msimu huu kuja kutusuta watu ambao tunapenda kuongea, lakini anashindana pia na hiyo hali. Sasa goli 7 kwenye mechi 3, hilo ndilo ambalo linasikitisha. Unajua kafunga hizo goli 7 kwenye mechi 3 tu. Lakini sasa tusitumie kigezo cha kusema kafunga goli 7 kwenye mechi 3 kwa kumsifia. Ni kudrop huko. Kacheza mechi zaidi ya 15 maybe au 14. Hizo 14 ndio tungepata magoli hayo. Sasa kuja kufunga hat-trick kwenye mechi moja, anakuja kufunga goli 2 kwenye mechi moja, anafunga tena sijui goli ngapi kwenye goli moja kwenye mechi moja. Maana yake ni mchezaji ambaye wa mechi husika, lakini sio kwa ajili ya ligi. Bado sioni akifika 10.
Farasi.
Bado sioni akifika 10 kwa sababu hizo goli 7 amezifunga kwenye mechi 14 haraka haraka, sio? Kwenye mechi ambazo amecheza 14. Maana yake sasa na Young Africans wamebakiza mechi kwenye mechi 16 Dube ndo kafikisha hizo goli 7 na zimebakia mechi 14 mbele. Hizo mechi 14 tunamdai magoli 3 ili afikishe 10. Bado sioni. Kwa aina ya ligi ilivyo, sioni Dube akifikisha goli 10 kwenye hizo mechi zilizobakia, licha ya kwamba ana goli 3. Kumbuka tunakoenda sasa hakuna kilaza tena kama Ken Gold.
Yaani Yanga kashamalizana na vilaza kucheza nao. Kwa maana yake anakutana na timu ambazo zinapambana kwenye hali ya juu. Imagine Young Africans anaenda kucheza na JKT Tanzania. Huwezi kuniambia JKT Tanzania kwa aina ya kikosi chao kwamba Young Africans atapata game nyepesi. Sasa Yanga ndo tunaenda kumuona kwenye mechi ambazo zinafuata. Achilia mbali mechi yao inayofuata pia ya Singida Black Stars ambao wao wameamua kutuonesha ushikaji wao huko, tunaweza tusimjaji. Kwa hiyo ni washikaji, kila ambacho anachokifanya ni ushikaji.
Washikaji wale,
Kwa hiyo ule ushikaji wao ule, kuna mmoja itamtokea puani siku. Tusubiri kuona, kwa sababu ni mambo ambayo hayatakiwi kwenye mpira, wao wanayafanya na sisi tunanyamaza, lakini ipo siku binadamu yoyote au mwanadamu atakuja kuchoka, atakuja kufika sehemu ya mbali zaidi na kufikishana mahala pabaya. Kwa hiyo maana yake sasa naiona Young Africans itaendelea kusumbua kupigania ubingwa, lakini kwa Prince Dube mimi nakiri goli 10 na sioni akifika. Anaweza akafika kwa Mungu kama Mungu kapanga, lakini mimi binafsi macho yangu ya nyama kwa aina ya uchezaji wake sioni akifikisha goli 10.
Pengine performance yake haikuridhishi.
Performance siku hizi kidogo inaanza kuja. Ujue mchezaji sio kufunga tu. Angalia jana, mbali na kufunga kuna assist moja alitengeneza, piga katikati kwenye penetration, mtu katokea pembeni kaenda kuunganisha. Ni vitu vichache sana mastreka wanaweza kufanya vitu kama vile. Kwa striker mwingine angetaka akokote mpira ajaribu kuwapunguza mabeki, ila alijaribu kuigusa tu kaitap, mtu kaikuta kaondoka kamba. Maana yake inaonyesha kwamba ni mchezaji ambaye bado ni ana quality, lakini timing yake imekuwa mbovu. Kwa hiyo tusubiri kuona hizo goli 10 atafikisha au vipi, lakini msimamo uko pale pale, hatubadiliki kiwepesi.
Simba bingwa.
Simba bingwa. Simba bingwa tayari, Mawenge ameanza. Fountain Gate ambayo ndo mimi timu yangu.
Fountain Gate.
Ndo timu yangu mimi Fountain Gate, na leo naitakia kila raheli Fountain Gate kwenye mechi dhidi ya Simba tuweze kupata ushindi kwenye mechi ya leo. Saa nyingine sio vibaya kuonesha mapenzi. Mimi huwa najiweka wazi kwamba Fountain Gate ni timu. Okay. Watu wanaweza kujiuliza huko nyuma kabla Fountain Gate kuwepo kuna nashabikia timu gani? Nilikuwa na timu CDA Dodoma kwa sababu nimekulia Dodoma, nilikuwa na Mtibwa ligi kuu, nilikuwa na 82 Rangers Shinyanga pale ambako ndo asili yangu, kitovu changu kimelala pale. Kwa hiyo na timu zangu nyingi, ila sihusudu timu za Dar es Salaam. Mimi vita yangu ni timu za Dar es Salaam, huwa sizihusudu. Ndio maana mara nyingi napenda ubingwa uende nje ya Dar es Salaam. Ndio maana nikufurahi sana msimu huu kuiona Singida Black Stars kama iko serious hivi, inataka kutimiza kile ninachokitamani, lakini hadi sasa wamenisaliti. Sioni Singida wakiwa mabingwa kokote. Juzi nilizungumza nikasema nawaona Singida kwenda kuchukua ubingwa wa CRDB Bank Federation Cup, lakini nimelala jana, nimeamka leo tena, kadri siku zinavyozidi kwenda namuona Azam ndo anaenda kuchukua ubingwa wa CRDB na si Singida Black Stars.
Okay, shukrani.
Asante sana.